Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Basi moja kwa moja tunaangalia katika ujumbe wetu unaosema kwamba
We got a message which says,
kutegua mitego. Tajifunza somo linalosema kutegua mitego.
removing the traps.
Kutegua mitego.
Removing the traps.
Tegua mitego. Kutegua mitego.
Removing the traps.
Hivyo basi katika maisha ya mwanadamu na katika maisha yetu sisi watoto wa Mungu,
In the life of man and in our lives as the children of God,
kwa kila hatua tunayoifanya na kwa kila kitu ambacho tunakifanya,
for every step that we move and everything that we do,
tunajua kwamba tunafanya vyema na tunajua wazi kwamba tunajitahidi katika kutenda.
we know that we're doing it well, and we know openly that we have efforts in working, but on the other side, that is the side of the enemy, is the side of the devil, is the side of the kingdom of darkness,
Lakini katika upande wa pili sasa, ambao ni upande wa adui, ni upande wa shetani, ni upande wa ufalme wa giza, ni upande wa mapepo yaliyoachiliwa ili kutesa watu wa Mungu na kuwafanikisha kufanikisha warudi katika hatua ile ambayo umetoka.
is the side of the demons that are released so as to torture the people of God, to make sure that they make them go back to the step where they come from.
Shetani anatumia mitego.
The devil uses traps.
Shetani anatumia mitego.
The devil uses traps.
Na katika jioni hii ya leo
And this evening,
tunaangalia sana namna ya kwenda kutegua hiyo mitego yao.
we're looking mostly how to remove those traps.
Tunaangalia namna ya kutegua hiyo mitego yao.
We're looking at how to remove their traps.
Yamkini inawezekana kwamba unaweza ukawa unafanya kitu ama ukaanzisha kitu na hicho kitu kikaenda, iwe ni biashara ama ni kazi ama ni elimu
It may be possible that you may be doing something, or you start up something, and that thing goes on, the business or work or education,
ama ni chochote ambacho una mpango wa kukianzisha na tayari umeshaanza kukianzisha, lakini kumbuka kwamba iko upande wa pili ambao na wenyewe wanakuangalia kwa namna ya wewe ufeli, kwa namna ya wewe uishie njiani, usiweze kufikia malengo na hatima yako ikapata kuonekana,
anything that you have a plan to start, but you've already started it. Remember, there's the other side, that it looks in a way that you should fail, in the way that you end up in the way, that you don't go to the destiny, that your destiny is seen.
na hata ikatokea ukaweza kusaidia watu wengine.
When it happens that you may help other people.
Huu ufalme wa giza unavyofanya kazi, unapambana sasa na wewe, unapambana na kila ambacho unakiandaa na kila ambacho unakifanya ili kusudi usiweze kufika mahali ambapo umetarajia.
The kingdom of darkness, how it works, it tackles you. It tackles with everything that you've prepared, everything that you've done, so that you cannot reach.
Na ufalme huu wa giza unapambanaje?
Now that kingdom is over here.
Katika ufalme huu wa giza, namna ambavyo unapambana, unapambana katika kutega mitego.
In the kingdom of darkness, how you tackle in putting traps.
Haleluya.
Hallelujah.
Katika kutegea mitego. Yamkini
But
wakakutafuta
they look for you
kwa namna moja ama nyingine wasikupate, lakini katika kutega mitego kuna mahali ambapo utanasa na pale pale safari yako itaishia pale pale.
in one way or the other, that they don't get you. But in putting the traps, there is a place where you'll be trapped. And that's where your journey will end up.
Ukiwa unaendelea kujiandaa kuanza kwa upya, tayari kuna wakati, kuna muda umeshaupoteza
When you continue to prepare yourself to start newly, there is a time you've already lost
mpaka uje upate mtu akuweza kukunasua katika hiyo mitego yao, ama we mwenyewe upate ufahamu wa kujinasua katika hiyo mitego.
until you get someone to remove you from their trap. Or yourself, you get the thought of removing yourself from the trap.
Tayari kuna muda umechelewa.
You're already late.
Amen. Tayari kutakuwa na muda umechelewa.
You'll be already late.
Inawezekana
Maybe possible
mtu umesoma vizuri na unatafuta kazi, ukachelewa kupata kazi, jua kwamba moja kwa moja kuna mahali umenaswa kwenye mitego.
and you need to get right. No, directly. There is a place where you are trapped.
Haleluya. Kuna mahali umenaswa kwenye mtego.
Hallelujah. There is a place where you are trapped.
Sasa katika siku hii ya leo, hiyo mitego ndio tunaenda kupambana nayo ili kuweza kuitegua hiyo mitego yao ambayo imekusudia kuitega katika maisha yetu.
And they say, those traps, we're going to tackle them, that we can remove the traps that they have promised to do in our lives.
Na unaweza ukasikia hili neno na ukajiangalia ukaona uko sawa, lakini hiyo mitego
And you may hear this word and you say yes.
But the traps, they are prepared.
inakuwa imeandaliwa ni baada, inawezekana ni baada ya miaka 2, baada ya miaka 5, baada ya miaka 10, baada ya miaka 20.
It may be after 2 years, after 5 years, after 10 years, after 20 years, that trap, they have the plan to be fulfilled.
Hiyo mitego lazima una mpango wao upate kutimia, lazima wakunase kwenye huo mtego.
They must take you in the trap.
Sasa ni vyema kuanza kutengeneza msingi wako sasa.
Now, when they start making your foundation now, when you start making up your foundation today of removing that traps, in a time that it is drawn, in a time that is planned, know that directly when you pass them, there won't be any trap.
Ukianza kutengeneza msingi leo wa kutegua hiyo mitego yao, kamwe huo wakati ambao umechorwa, huo wakati ambao umepangwa, ukishafika moja kwa moja wewe utakuwa ni mtu wa kuvuka. Hakutakuwa na mtego wowote mbele yako. Haleluya.
Hallelujah.
Hakutakuwa na mtego wowote uliotegwa ili kunase, ili unase afya yako, ili unase maisha yako, ili unase uchumi wako, ili unase watoto wako, ili unase elimu yako.
Remove every trap that was to get you in your health, in your life, that it traps your economy, that it traps your children, that it traps your education.
Hautakuwepo katika jina la Yesu Kristo.
It won't be there in the name of Jesus Christ.
Soma Zaburi 64 kuanzia mstari wa kwanza. Zaburi 64 kuanzia mstari wa kwanza.
Zaburi sura ya 64 mstari wa kwanza.
Ndio.
Mungu, uisikie sauti yangu katika malalamiko yangu, unilinde uhai wangu na hofu ya adui.
Unaona hapo anasema Mungu isikie sauti yangu katika malalamiko yangu.
Is God hear my voice in my complaints?
Unaona? Mungu asikie sauti zetu katika malalamiko yetu.
God, He should hear your voices in our complaints.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii ni moja ya dalili ambayo inaonyesha wazi kwamba
This is one of the signs that shows openly that
huyo mtu tayari ameshanaswa kwenye mtego.
this person already is trapped in a trap.
Ameshakamatwa kwenye mtego.
He's already caught in a trap.
Haongelei habari ya kuomba, anaongelea habari ya kulalamika.
He's not speaking about praying. He's speaking about complaints.
Haleluya.
Hallelujah.
Haongelei Mungu sikie sauti yangu katika kuomba kwangu, hapana.
He says, oh God, hear my voice in my praying.
Anaongelea habari ya kulalamika kwangu.
I'm speaking about his complaints.
Kwa nini analalamika?
Why should I complain?
Kwa nini analalamika?
Why should I complain?
Analalamika baada ya kupambana kutafuta msaada, baada ya kupambana kutafuta upenyo, hakuweza kuona upenyo.
He's complaining after tackling to look for help, after tackling to look for breakthrough, that he can see the breakthrough in a normal situation that it was finished.
Sasa katika hali ya kawaida ya kuomba ikawa imeisha, akaanza sasa kupiga kelele na kulalamika mbele za Bwana ili Mungu amwangalie katika uhai wake.
He'll start fighting and he complains before the Lord that God looks at him in his life.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah.
Unilinde uhai wangu na hofu ya adui. Unaona? Unilinde uhai wangu na hofu ya adui.
Secure my life from the fear of the enemy.
Amekuwa ni mtu ambaye hawezi.
He is a person who was enabled.
Amekuwa ni mtu ambaye anajaribu anashindwa.
He was a person who tried and failed.
Anajaribu kunyanyuka anashindwa.
He tried the shop and failed.
Anajaribu kwenda haoni njia.
He tries to go, he doesn't see the way.
Anajaribu kupiga tu haelewi.
He tries to pass, but he doesn't understand.
Miguu mizito haelewi, mikono haitunzi, haelewi, mikono haiongezi, haelewi kila anachokifanya kinapotea, kila anachokishika hakiongezeki, haelewi.
The feet are heavy. He doesn't understand that secure. The hands to increase it. He doesn't understand what he's doing is lost. Everything that he starts, it doesn't increase.
Akaanza kulalamika mbele za Bwana.
And he starts complaining before the Lord.
Baada ya anamwambia Mungu, ulinde hata uhai wangu, kwa kuwa amenipiga huko kote, kwa kuwa ameniweza huko kote, kwa kuwa ameninasa huko kote, wamenishambulia, lakini ulinde uhai wangu na hofu ya adui.
He tells God there, secure my life, that wherever they've minded me, or that they've tried me anywhere, that I was attacked anywhere, and my life from fear and the enemy.
Amen.
Amen.
Ulinde uhai wangu na nini?
Secure my life from the fear of the enemy.
Na hofu ya adui. Mstari wa pili.
Mstari wa pili. Utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya, mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu.
Utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya.
You have me far away from the advice of the evildoers.
Kwa maana yake kuna shauri la siri.
There is a secret advice.
Haleluya. Kuna shauri mahali fulani ambalo linakaa kwa siri.
There is a advice somewhere else or settled in secret.
Linakaa kwa habari ya maisha yetu, linakaa kwa habari ya uchumi wetu, linakaa kwa habari ya kazi, linakaa kwa habari ya watoto, linakaa kwa habari ya kanisa.
It says about our lives. It settles about our economy. It settles about the work. It settles about the children. It settles about the church.
Hilo shauri la siri.
That advice that is in secret.
Haleluya. Hilo ni nini? Ni shauri la wabaya, ni shauri la waovu, ni shauri la siri ambalo wanakutana.
It is the evildoers' advice. It is the evil advice that they meet.
Haijalishi ni usiku, Ni mchana, ni asubuhi, ni jioni, ni saa ngapi, haijalishi.
It doesn't matter. It's day or night, morning or evening. What time it is, it doesn't matter.
Lakini tunachojua kuna shauri la siri.
What I know, there's a secret advice.
Haleluya. Kuna shauri la siri.
There's a secret advice.
Na hilo shauri sasa, hilo shauri la siri ndio linapanga mipango namna gani liweze kunasa maisha yako,
That secret advice, it plans plans that you may trap your life.
namna gani liweze kuzuia maisha yako, namna gani liweze kushikilia maisha yako.
So how to obstruct your life, how to hold on to your life.
Kwa njia gani? Kwa njia ya mitego.
That is through traps.
Haleluya. Kwa njia ya mitego.
Hallelujah. It is through traps.
Na katika njia hii ya mitego, inawezekana hiyo mitego ikaandaliwa kuwa ni maneno.
And in this way of traps, it may be possible that that trap is prepared by words.
Baada ya kukaa hilo shauri la siri, wakaandaa neno moja ambalo itakuharibia CV yako hapa mjini, itakuchafulia CV yako ofisini kwako.
After saying that secret advice, they prepared a word that it will destroy your CV in the city. It will take your CV in your office.
Huo ni mtego wa adui.
The trap of the enemy.
Lazima katika jioni ya leo tujinasue katika huo mtego, tupeperushe huo mtego katika jina la Yesu Kristo.
In this evening, we must untrap it in that trap. We must throw that trap in the name of Jesus Christ.
Haleluya. Utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya.
You hide me from the secret advice and the evildoers.
Utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya.
You hide me from the secret advice and the evildoers.
Kumbe kwa maana hiyo, tunapokuwa tunatembea, tunapokuwa tunaongea, tunapokuwa tunafanya kazi, tunapokuwa tunafanya biashara, kuna shauri la siri la watenda mabaya linatuwazia mabaya.
In that way, when we move, when we speak, when we work, when we're in business, there's a secret advice of the evildoers. It thinks evil about us.
Kuna shauri la siri la watu wasio haki linatuwazia tuaibike.
There's a secret advice of the people that are not righteous. It thinks about us for be shamed.
Kuna shauri la siri la watu wanaotuwazia uovu.
The secret advice of people who think evil of us.
Kuna shauri la siri la wale ambao wanatuwazia hawataki hata kutuona.
The secret advice of those who they don't even want to see us.
Hilo shauri la siri lazima leo
That secret advice today, we must scatter it.
tulisambaratishe. Lazima tulisambaratishe.
We must scatter it.
Hilo ni shauri lao la siri.
That secret advice.
Haleluya.
Hallelujah.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3. Waliounoa ulimi wao kama upanga, wameielekeza mishale yao maneno ya uchungu.
Amen. Unaona? Haleluya.
Hallelujah.
Walionoa ulimi wao kama upanga. Kwa akili ya kawaida huwezi kuelewa ulimi wameunoaje.
Those who have sharpened their tongues as a sword. By normal mind.
Ulimi wameunoaje?
The tongue. How have they sharpened it?
Wamenoa ulimi wao kama upanga.
They've sharpened their tongue as a sword.
Unaona? Baada hawakuishia hapo, wakaelekeza mishale yao ili itupate.
They didn't end up there. And they threw the arrows so as to come to me.
Wamenoa ulimi wao kwa maneno makali.
They've sharpened their tongue, the evil word.
Wamenoa ulimi wao kwa maneno ya aibu.
They've sharpened their tongue as the word of shame.
Wamenoa ulimi wao kwa maneno ya kushindwa.
They've sharpened their tongue as the words of failure.
Wamenoa ulimi wao kwa maneno ya kuishia njiani.
They've sharpened their tongues as the words of failure.
Wamenoa ulimi wao na baadaye wakaelekeza mishale ili mishale iweze kutupata.
They've sharpened their tongues that here they throw the arrows, that the arrows can get to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili hiyo mishale iweze kutupata.
That those arrows can get to you.
Lakini katika siku ya leo
But today,
nataka nikwambie, wewe umepewa neema.
I want to tell you, you're given the grace.
Wewe umepewa neema. Wewe umepewa neema.
You're given the grace.
Wewe umepewa neema.
You're given the grace.
Haleluya.
Hallelujah.
Wameelekeza mishale yao maneno ya uchungu, wapate kumpiga mkamilifu faragani. Wapate kumpiga mkamilifu faragani.
That they attack the righteous one in secret.
Haleluya. Kwa hii ndio mitego ambayo adui anaitega.
These are the traps that the enemy have put.
Ndio mitego ambayo adui anaitengeneza.
That the traps that the enemy is making up.
Ndio mitego ambayo adui anaiandaa.
The traps that the enemy is preparing.
Ndio mitego ambayo adui ameshakwisha kuifanya.
The traps that the enemy has already done.
Maneno ya uchungu.
The words of bitterness.
Ukisikia neno moja tu tayari yani unakosa hata hamu ya kula.
When you hear a single word, you even lack the desire to eat.
Mitego ya adui. Hiyo yote ili uweze kukunasa, hiyo yote uweze kukamata, hiyo yote uweze kukushikilia mahali fulani.
That trap so that it traps you, that it grabs you, that it holds you somewhere else.
Lakini yuko Bwana jioni ya leo.
But there's the Lord in this evening.
Yuko Bwana jioni ya leo ambaye anaenda kutunasua na hiyo mitego.
There is the Lord in this evening that He is going to remove us from the trap.
Anaenda kututoa katika hiyo mitego.
He is going to remove us from the trap.
Anaenda kututoa kwenye hiyo mitego ambayo adui ameitega katika maisha yetu.
He is going to remove us from the traps that the enemy have trapped in our lives.
Haijalishi hiyo mitego imetegwa kwenye miguu yetu.
It doesn't matter what traps are put before us.
Haijalishi hiyo mitego imetegwa kwenye mikono.
It doesn't matter that the traps are put in the hands.
Haijalishi hiyo mitego imetegwa kwenye biashara.
It doesn't matter that the traps are put in the business.
Haijalishi hiyo mitego imetegwa mahali popote pale.
It doesn't matter that the traps are put in any place.
Yuko Yesu Kristo na atashusha malaika wenye upanga, wataenda kukatakata hiyo mitego, na hiyo mitego haitakuwa na nguvu tena, haitatuzuia, haitatushikilia, haitatunasa.
There is Jesus Christ, and he brings the angels with his sword. They are going to cut the traps, and the traps will be powerless. They won't harm us. They won't hold us. They won't trap you in anything of the children of God that are saved, that you penetrate and move and make the journey, because the grace of God is upon us.
Tutakuwa ni watoto wa Mungu waliokombolewa, ni watoto wa kupenya na kutembea na kuendelea na safari, kwa sababu neema ya Mungu iko juu yetu. Haleluya. Kwa sababu neema ya Mungu ipo juu yetu.
Hallelujah. Say the grace of God is upon us.
Mstari wa 5. Mstari wa 5.
Walijifanya hodari katika jambo baya, ushauriana juu ya kutega mitego, husema, ni nani atakayeiona?
Haleluya. Ni nani atakayeiona? Unaona mstari huu wa 5, tunarudia. Tunasema walijifanya hodari katika jambo baya, hushauriana juu ya kutega nini? Mitego. Walijifanya hodari katika mambo mabaya, lakini pia wanashauriana katika kutega nini?
They were courageous in evil things, but they advised each other in putting the traps.
Mitego. Husema ni nani atakayeiona?
Who will see them?
Haleluya. Ni nani atakayeiona?
Hallelujah.
Yani wameshafanya tayari, alafu wanashauriana, wanasemezana, ni nani atakayeiona?
Who will see them? They've already done it and they're advising each other. Who will see it?
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mtu mmoja leo anafunguliwa jioni ya leo.
There's someone today, like
Kuna mtu mmoja jioni ya leo anafunguliwa mahali hapa.
there's someone being delivered in this evening.
Naona Biblia inavyotuambia wazi.
You see how the Bible tells us openly.
Wanashauriana katika kutega mitego.
They advise each other in putting the traps.
Baada hapo wanaambizana wao kwamba hii mitego tumeshaitega, ni nani atakayeiona?
And they're told that these traps are put. Who will see them?
Kwa nini? Kwa sababu hii mitego anayoitega, wanatega katika ulimwengu wa roho.
It is because of the traps that they put. They put it in the spiritual realm.
Wanatega rohoni.
They put them in the spiritual realm.
Haleluya. Wanatega wapi? Wanatega rohoni.
They put them in the spiritual realm.
Na wewe unaishi mwilini. Ni nani sasa atakayeiona?
And you that is in the flesh, who see them?
Uone kana kwamba ni kama dharau fulani wanashauriana namna ambavyo wamefanya na namna ambavyo wanaangalia kwamba huyu tumeshafanya, je, ataiona?
You see how they do it and how they're looking at it. This one we've already done it. Will he see it?
Hawezi kuiona.
He can't see it.
Sasa kazi yake nini? Lazima tutamnasa, lazima tutamshikilia, lazima ataenda, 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 atafika mahali tutamkamata.
Now what's the work? It will trap him. It will hold him. He will go on and reach a point and we'll get him.
Tutamwacha leo ataenda, lakini kesho tutakuwa naye.
We'll leave him to go today, but tomorrow will be in him.
Kwa nini? Kwa sababu hakuna macho ya kuiona hiyo mitego iliyotegwa mwaka jana.
Because we don't have the eyes to see the traps that have been trapped this year.
Hakuna macho ya kuiona hiyo mitego iliyotegwa jana.
We don't have the eyes to see the traps that were trapped.
Hakuna macho ya kuiona mitego iliyotegwa, itakayotegwa kesho, itakayotegwa mwakani.
We don't have the eyes to see the traps that were trapped in the future, in the next year.
Lakini kuanzia sasa inakutamkia kwamba hiyo mitego yoyote iliyotegwa juu yako, iliyotegwa juu ya maisha yako, hakika kamwe haitakunasa wewe, na kamwe hawatafanikiwa, na kamwe hawataweza, na kamwe haitazuia wala kunasa chochote katika maisha yako.
But from today, I speak that any trap that is trapped upon you, that is trapped upon your life, it will not trap you, and it will never prosper, and they will never be able, and it will never trap you or trap anything in your life.
Acha washauriane, acha waambizane.
Let them advise and tell each other.
Husema ni nani atakaye iona?
And say, who will see them?
Na sisi tunasema yuko Mungu atakayeiona.
We say there is God who will see it.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunasemaje? Yuko Mungu atakayeiona hiyo mitego.
We're saying there is God who will see the trap.
Na tayari huyo Mungu ameshakwisha kuiona hiyo mitego.
And God has already seen the trap.
Na sasa yuko kazini kuinasua hiyo mitego.
He is at work to remove the traps.
Yuko kazini kuitegua, yuko kazini kuiondoa, yuko kazini kuitawanya, yuko kazini kuiharibu hiyo mitego iliyotegwa kwa ajili ya maisha yako, hiyo mitego iliyotegwa juu ya kazi yako, hiyo mitego iliyotegwa juu ya ndoa yako, hiyo mitego iliyotegwa juu ya familia yako, hiyo mitego ya magonjwa, hiyo mitego ya umaskini, hiyo mitego ya aina yoyote, yuko Mungu sasa, yuko kazini na anainasua kwa jina la Yesu.
He is work to remove. He is at work to remove. He is at work to scatter them. He is at work to destroy the traps that were traps for your life. The traps that were trapped upon your life. Those traps that were trapped in your marriage. Those traps that were trapped in your family. Those traps of diseases. The traps of poverty. Every type of trap. There is God right now. He is working. And He will remove them in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko Mungu anaiondoa hiyo mitego kuanzia.
There is God that is removing the traps.
Soma Zaburi 91. Zaburi 91 mstari wa 3.
Zaburi sura ya 9 mstari wa kwanza.
Wa 3. 91.
Zaburi 91 mstari wa 3.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo.
Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Huyo si Mungu aliyeiona hiyo mitego? Si ni Mungu aliyeiona hiyo mitego?
It's God who sees the trap.
Anasema maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji.
He says he shall save you from the traps of the prey.
Yeye atatuokoa sisi na mitego ya kwao inayotuwinda.
He will save us from the traps that there's that hunt us.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbuka neno lili linalosema maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji.
Remember the word I'm saying. For he will save you from the trap of the hunter.
Ina maana Mungu anajua kwamba tunatafutwa.
It means he knows that we are looked for.
Maisha yetu yanatafutwa.
Our lives are searched for.
Maisha yetu yameshikiliwa mahali.
Our lives are held somewhere.
Maisha yetu yamezuiliwa mahali kwenye mtego wa mwindaji.
Our lives are trapped somewhere in the trap of the hunter.
Afya zetu
Our health,
zipo mikononi mwa mwindaji.
they are in the hands of the hunter.
Ameshika kwenye mtego wa kwake ambao umekwisha kuitega.
He's holding them in a trap That has already put the trap.
Lakini Mungu anatoa, yeye atatuokoa na mtego wa mwindaji.
But he will save us from the traps of the hunter.
Huyo mwindaji kumbe hana nguvu. Huyo mwindaji kumbe hana cha kujivunia.
This hunter is powerless. This hunter has nothing to boast of.
Ila yeye anatega kuharibu maisha yetu, anatega kuharibu afya zetu, anatega kuharibu biashara na kazi zetu.
But he puts it to our lives. So he puts it for our health. He puts it to destroy our business and works.
Lakini yupo Mungu ambaye katika jioni ya leo anaenda kutuokoa na hiyo mitego ya huyo mwindaji.
But there is God that is in this evening. He's going to remove the traps from the hunter.
Mwindaji anabaki anashangaa, anainua mtego wake, mtego haujanasi kitu.
The hunter will be amazed that he's rising his trap and it hasn't trapped anything.
Anashika mtego wake, mtego hakuna chochote.
He's holding his trap. There is nothing.
Kwa nini? Kwa sababu tayari Mungu ameshatuokoa kwenye hiyo mtego wa mwindaji.
It is because God has already delivered us from the trap of the hunter.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu tayari ametuokoa, ametutoesha
God has already removed us.
mtego wa mwindaji.
The trap of the hunter.
Umepita, umetegwa katika barabara ambayo unapenda kuipitia.
It is trapped on the altar.
Ama mtego wa mwindaji umetegwa ofisini kwako.
The trap of the hunter. It is trapped in your office.
Mtego huu mwindaji umetegwa mlangoni pa biashara yako, ya kwamba huyu akifungua biashara yake tu hakuna mteja atakayeingia.
The trap of the hunter. It is trapped in the door of your business. When you open the business, there is no customer that will get in.
Huo ni mtego wa mwindaji.
Those are the traps of the hunter.
Haleluya. Umetegwa barabarani, barabara ambayo unajua kwamba kila siku lazima utapita, wakatega mtego wao.
You just trapped on the road. The road that you know each day you pass, they put the traps there.
Bahati nzuri unaamka, Roho Mtakatifu anasema usipite hiyo njia, ukachepuka ukapita njia nyingine.
Good luck, you wake up and the Holy Spirit tells you, do not pass in that way. And you decide to pass another way.
Tayari mtego wa mwindaji unabaki, hauna nasa chochote.
The trap of the hunter, it stays. It didn't trap anything.
Wewe unaendelea na maisha, yeye anabaki anasubiri, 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 anasubiri mpaka anachoka, anaenda kuchukua mtego wake, kwa sababu huo mtego haujanasa kitu chochote.
And you go on with life. He waits. He waits and waits until he's tired. He goes and takes his trap because the trap has not got anything.
Na kama mtego wa mwindaji hauwezi kumnasa mtoto wa Mungu, hauwezi kumnasa mtoto wa Yesu Kristo.
As the trap of the hunter cannot trap the child of God. He cannot trap the child of Jesus Christ.
Yesu Kristo anaishi ndani yake.
Jesus Christ is living in them.
Yesu Kristo kama anaishi ndani yako, huo mtego wa mwindaji kuanzia leo inakataa, hautaweza kunaswa na huo mtego.
Jesus Christ is living in them. This trap of the hunter, it refuses it. It won't be able to trap.
Sema nakataa.
Say, I refuse.
Rudia tena, nakataa.
Say, I refuse.
Sitanaswa na mtego wa mwindaji.
I won't be trapped by the trap of the hunter in my life, my business, my work, my marriage, my children.
Maisha yangu, biashara yangu, kazi yangu, ndoa yangu, watoto wangu hawatanaswa na mtego wa mwindaji katika jina la Yesu Kristo.
They won't be trapped in the trap of the hunter. In the name of Jesus Christ.
Huo mtego wa mwindaji uko kazini,
The trap of the hunter.
upo kazini.
It's at work.
Nashangaa unatoka mahali unaenda mahali ukiwa umeshapanga program zako vizuri kabisa, unafika kule unashangaa mambo yanaharibika.
You'll be amazed to go somewhere, and you're going somewhere. You're with your program, and you see things are destroyed.
Unashangaa mambo hayaendi sawa sawa na wewe ulivyopanga.
You're amazed things are going according to how you planned them,
Haleluya. Ulivyoandaa.
as you prepared them.
Ulivyojiandaa na kujipanga, unashangaa hakuna chochote kinachofanikiwa, hakuna chochote kinachofanyika wala kinachowezekana.
As you prepared yourself and you say there is nothing, there is nothing that is done there.
Kumbuka, huo ni mtego wa mwindaji.
It was the trap of the hunter.
Ameshafanya kazi yake usiku wa manane, ameshanasa usiku wa manane ile kazi ambayo unataka kuifanya, ile biashara unayoenda kuifanya, ameshanasa tayari.
And the devil put in the midnight. He be putting in the midnight. The work of business that you want to do.
Wewe unaenda kama ushahidi kwamba mnaenda, lakini tayari ufalme wa giza umeshanasa mitego yao na ameshakamata tayari.
He's already trapped it. You go there just as a witness that you've gone. But the kingdom of darkness already taken the trap. They already caught them.
Wameshakamata tayari kila kitu.
They've already caught them.
Wewe unafika pale na wewe unatumbukia moja kwa moja.
You arrive there and you just get in directly.
Unaanza kutafuta, kujitafuta namna ya kutoka.
You started to look of how to come out.
Haleluya. Namna ya kutoka. Inawezekana ni mkopo wa benki.
Maybe a loan at the bank.
Umepanga kabisa.
You've planned.
Mko kikundi fulani cha watu kadhaa. Mnaandaa mipango yenu vizuri, katiba yenu vizuri, mkaenda benki mnachukua mkopo.
That you prepare your plans. And take your contract to the bank that you're taking a loan and you've already planned the business.
Na biashara tayari imeshaipanga biashara fulani. Ukishapata tu hizo fedha, unaenda kufanya biashara fulani.
You've planned the money.
Unapata hizo fedha ghafla.
You get the money and suddenly
Mmoja ya kikundi anaugua, ndio mtunza hazina, na hizo fedha anazo tayari.
one of the people gets sick.
Umeshanaswa kwenye mtego.
You're already trapped.
Naanza kuhudumia mgonjwa na kuhudumia kulipa deni la benki ambalo amekopa.
And you start having the disease run and to pay the loan that you have debt.
Maana kwamba mtego wa mwindaji umeshanasa fedha zenu tayari zimetumbukia kutibu mgonjwa, na wakati ugonjwa hakuwepo wala hakuwa na mpango wa kutibu mgonjwa juu ya hizo fedha.
And the trap of the hunter is already trapped you. Your money is already got in the trap of the disease. The disease was not there and there was no plan of having the money.
Tayari ujue hapo moja kwa moja kwamba ni shetani amenasa, amewanasa kupitia mitego aliyoikusudia.
You must know that is the devil that has trapped. Through the trap, his purpose.
Hataki mfanyeje? Hataki mpige hatua kimaisha. Haleluya. Hataki mpige hatua ya kimaisha.
He doesn't want you to take a step in life.
Anataka na kutamani kuona mnaishia njiani.
He wants to find you ending up in the way.
Mko pale pale, maisha yenu hayabadiliki.
And you're there and your life doesn't change.
Hiyo ndio mitego ya mwindaji. Haleluya. Hiyo ndiyo mitego ya mwindaji. Unapanga kitu chako vizuri kabisa, na unapojitahidi kuifanyia kazi, unapojitahidi kufanya kazi, unapojitahidi unaona hauna upenyo,
You plan something good. Then you have effort to work on it. You have effort to work on it. When you give effort
unaona kabisa kana kwamba hakuna njia yoyote, hakuna upenyo wowote, hakuna chochote ambacho unakipata.
and you see completely that there's no other way, there's no penetration, there is nothing that you get, and you end up there.
Unaishia pale pale, unakuwa ni mtu wa kuumia ndani, na unakuwa ni mtu wa kuhangaika, na unakuwa ni mtu wa kuteseka, lakini uko pale pale, hakuna upenyo wowote, hakuna hatua yoyote, hakuna mabadiliko yoyote.
You're a person of being hurt within, a person of struggling, you're a person of suffering, but you're right there. There's no other side. There's no anything. There's no change.
Jua moja kwa moja kwamba niko katika mtego wa mwindaji na tayari ameshaninasa.
No directly that you are in a trap of a hunter, and it's already trapped me.
Sasa katika jioni ya leo, lazima mkono wa Mungu ukuchomoe, lazima mkono wa Mungu ukutoe kwenye huo mtego wa huyo mwindaji, ukutoe hapo uliponaswa, ukutoe hapo uliposhikiliwa, ukutoe kwenye hiyo mikono ya hao wawindaji, ili uweze kuwa huru na ufanye mambo yako na yaende sawa sawa.
Now in this evening, the hand of God must remove you. The hand of God must remove you from the trap of the hunter. It must remove you where you're trapped. It must remove you where you're held. It must remove you, those hands of the hunters, that you can be free and you do your things that are not going well.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya watu wa Mungu.
Hallelujah.
Namna ambavyo mtego ulivyo.
How the trap.
Nafikiri wengi tunafahamu mitego ilivyo, eh?
A lot of us know about traps.
Au kama hatufahamu basi hizi neti chandarua ambazo tunajikinga na mbu tulalapo usiku.
If we don't know the nets that we cover ourselves from mosquitoes
Kanda ya ziwa, baharini, ukanda wa bahari na ukanda wa maziwa mengine, wanaitumia sana hizo katika kuvua nini?
in the lake zone, in the sea, and the other lakes areas,
Kuvua dagaa.
they use the nets to take the fish,
Na si dagaa tu, hata samaki wale wadogo wadogo wakubwa kiasi kwamba wanawazidi dagaa kidogo.
even the small fish.
Hiyo ndio wanatumia kama mitego
They use them as traps for fishing.
ya kuvua dagaa. Sasa wanapoitega, wanaitega jioni, kuanzia jioni.
When they trap in the evening,
Haleluya. Wanaitega kuanzia jioni. Alafu usiku wa manane wanaenda kuvuta.
they put them from the evening, and they go and pull it.
Wanaenda kutoa mitego yao mpaka asubuhi.
They go and remove the trap.
Kuanzia usiku wa manane mpaka alfajiri wanavuta.
From the midnight to the morning, they pull it.
Haleluya. Shujaa para anafahamu, sio?
Wanavuta kuanzia usiku wa manane mpaka asubuhi alfajiri.
They pull in from the midnight to the morning.
Wanavuta. Wakati wanavuta wanakuta kuna samaki na kuna dagaa na kuna aina mbalimbali ya uchafu ambao umeingia ndani ya huo mtego.
While they're pulling, they come with fish. There are various types of dirt that has got into the trap.
Lakini vile vile unakuta kuna dagaa wengine wapo hai.
But they say, you find that some fish that are alive.
Haleluya. Wapo hai au samaki wapo hai.
The fish that are alive.
Hao samaki walioko hai wanalukaluka ndani ya mtego, hawaoni njia, hawaoni mlango wa kutoka.
The fish that are alive, they are jumping in the trap. They don't see the way, they don't see the door to come out.
Haleluya. Hawaoni njia wala mlango wowote wa kutoka.
They don't see the way to come out.
Wameshikiliwa mle mle, atalukaluka, atajitahidi kulukaluka, atajitahidi kulukaluka, maisha yake yote mpaka yataishia pale pale.
They are held right in there. They just jump. They'll just hide in their whole life will end up there.
Amen. Hivyo ndivyo ambavyo ufalme wa giza unafanya kazi katika kutega maisha ya watu, kutega biashara za watu, kutega ndoa za watu, kutega elimu za watu na kazi za watu na watoto wa watu.
That is how the kingdom of darkness works, in trapping people's lives, trapping people's businesses, trapping people's marriages, trapping the education and works of people and people's children.
Wanategwa, wanakamatwa.
They are trapped and caught.
Unashangaa uko ndani ya mtego, ndani ya neti, unazunguka pale pale, unalukaluka pale pale.
And you're thinking, in the trap, in the net, and you're going about. You're just jumping in there.
Kila unachokifanya hakiendi, kila unachokifanya hakiwezekani.
Well, everything you're doing is not moving. Everything that you do is impossible.
Uko ndani ya mtego.
You're in the trap.
Haleluya. Uko ndani ya mtego, unakuwa ni mtu wa kuzunguka, ni mtu wa kuzunguka.
Hallelujah. You are in the trap. You are a person of going about. A person of going about.
Kama ni biashara, ni wateja wale wale. Yaani unafika pale kwenye biashara yako unamuomba Mungu kwamba akuletee wateja, anakuletea wateja wale wale.
You reach there and you pray to God. It brings the same customers.
Hakuna mteja wa kuongezeka,
There's no increase of customers.
hakuna mteja mpya.
There's no new customer.
Jua kwamba kwa hapo uko kwenye mtego wa mwindaji.
That is the trap of the hunter.
Biashara yako iko kwenye mikono ya nini? Ya mwindaji.
You're in the hand of the hunter.
Kwa nini? Kwa sababu mtu aliyetegwa na akanaswa kwenye mtego wa mwindaji haoni njia yoyote ya kutokea, haoni njia wala mlango wala upenyo wote, bali atakuwepo pale, atazunguka pale pale.
Because someone who is trapped will be trapped in the trap of the hunter. He doesn't see any way to come out. He doesn't see the way or any door and penetration, but he'll be there, just going about in there.
Amen. Atakuwa ni mtu wa kuzunguka pale pale usiku na mchana, usiku na mchana, mpaka maisha yake yanaisha, yuko pale pale.
Amen. Will be a person of going about in there, day and night. In his life ends up is still there.
Huyo mtu moja kwa moja yupo kwenye mtego wa mwindaji.
That person directly is in a trap of the hunter.
Lakini jioni ya leo lazima hiyo mitego ya wawindaji
In this evening, those traps of the hunters
ikaharibike kwa jina la Yesu Kristo.
must be destroyed in the name of Jesus Christ.
Hiyo mitego ya wawindaji iliyoshikilia maisha yetu, iliyoshikilia uchumi, iliyoshikilia ndoa, iliyoshikilia elimu, lazima iharibike kwa jina la Yesu Kristo.
The traps of the hunters that are holding our lives, that are holding the economy, that are holding the marriage, that are holding the education, they must be destroyed in the name of Jesus Christ.
Lazima iharibike kwa jina la Yesu.
They must be destroyed in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Lazima iharibike. Tunasogea tena Zaburi 94. Zaburi 94 kuanzia mstari wa 20. 20 mpaka 22.
Zaburi sura ya 9 mstari wa 4.
94. 94 mstari wa 20.
Zaburi sura ya 94 mstari wa 24.
Ndio. Mstari wa 20 anasema, je,
Zaburi sura ya 94 mstari wa 20.
ndio.
Je, kiti cha udhalimu kishirikiane nawe?
Unaona? Hapo kwanza. Je, kiti cha uzalimu kishirikiane nawe? Haleluya. Je, kiti cha uzalimu kishirikiane na wewe?
Your child go with you.
Ni sawa?
Is it right?
Ni halali si halali?
Is it rightful or not?
Kiti cha uzalimu kiweze kushirikiana na wewe? Kiti cha uzalimu ni kiti cha adui.
The chair of the enemy is the chair of betrayal.
Kiti cha uzalimu ni kiti cha mwindaji.
The chair of the hunter is the chair of betrayal.
Kiti cha uzalimu ni kiti kisichotufaa sisi watoto wa Yesu Kristo.
The chair of betrayal is the chair that is not fit for us, the children of Jesus Christ.
Je, ni halali hicho kiti kikashirikiana na sisi?
Is it right for that chair to go on with us?
Jibu ni hapana. Hicho kiti hakiwezi kamwe kushirikiana na sisi.
That chair cannot go along with us.
Kwa maana kwamba tukiruhusu kiweze kushirikiana na sisi, moja kwa moja tumeruhusu maisha yetu kuyaingiza katika mtego wa adui, katika mtego wa mwindaji.
If we allow it to go along with us, directly, you have our lives to put it in the trap of the enemy, in the trap of the hunter.
Sasa ni lazima sasa kujitenga, tusiweze kushirikiana nao, kushirikiana na kiti cha uzalimu, kiti cha uharibifu, kiti kinachowinda maisha yetu, kiti kinachowinda afya zetu.
We must separate ourselves, that we don't go along with them, that we don't go along with the chair of the terror, the chair of destroyer, the chair that is trapping our life, the chair that is hunting our life.
Lazima tujitenge, tusiweze kushirikiana nacho, ili tuweze kuona Mungu anafanya mambo katika maisha yetu na kubadilisha maisha yetu, ili wao kama wao waendelee wao kama wao katika kushirikiana na mitego yao, wanasane wao wenyewe, wasije wakatunasa sisi watoto wa Yesu Kristo.
We must separate ourselves from them, that we don't go along with it, that we see God doing things in our lives and changing our lives, that they go on with them, with their traps. They should trap themselves. We as the children of Jesus Christ,
Hallelujah. Naona kitungacho madhara kwa njia ya sheria. Kiti cha udhalimu kinatunga madhara kwa njia ya nini? Kwa njia ya sheria.
it makes a thing through the ways of the law.
Je, kiti cha udhalimu kishirikiane nawe? Kitungacho madhara kwa njia ya sheria kinatunga hila, kinatunga madhara, kinatunga mabaya.
It makes a hatred, it makes devil, it makes up evil.
Na ukisikia ukiuliza, ukisikia ukifuatilia,
When you follow up on it,
wanakuonyesha sheria.
they show you the law.
Yaani wao wana mahali pa kujifichia. Haleluya.
There's a place to hide in.
Wao wana mahali pa kujifichia.
They have a place to hide in.
Wao wana mahali pa kujifichia.
They have a place to hide in.
Wao wana mahali pa kujifichia. Wakati ule Yesu Kristo amefunga siku 40 mlimani,
While Jesus Christ fasted 40 days,
Shetani akamwendea akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, hebu jirushe, kwa sababu amekuahidi atakuagizia malaika wake wakusaidie mguu wako usijikwae katika jiwe.
the devil went to him and said, if you're a child of God, throw yourself. Because he said he will save his angels to help your foot, not to hit upon a rock.
Haleluya. Mguu wako usijikwae katika jiwe, malaika watakusaidia.
Your foot shall not knock upon the foot, for the angels shall help you.
Ndio hiyo sheria. Wanatunga mambo fulani ufalme wa giza kwa ajili ya maisha yetu.
They make up the laws. Certain things in the kingdom of darkness upon our lives.
Wakiona unachomoka, wanakupa mstari kwamba wewe si utaagiziwa malaika.
When they see you coming out, they give you a scripture that you'll be sent an angel.
Hebu jiachie, tujiachie, malaika atakusaidia, hautajikwaa kwenye jiwe.
The angel will help you.
Unaona? Hayo ndo madhara ambayo wanawatunga tena kwa njia ya sheria.
Those are the efforts that they make up through the law.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema leo, sema leo, leo nakataa kushikiliwa na mtego wa mwindaji katika jina la Yesu.
Say today, today, I refuse to be held by the trap of the hunter in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
21 anasema huishambulia nafsi yake mwenye haki na kuihukumu damu isiyokuwa na hatia, lakini Bwana amekuwa ngome yangu na Mungu wangu, mwamba wangu na kimbilio langu. Huishambulia nafsi ya mwenye haki na kuihukumu damu isiyokuwa na hatia, lakini Bwana amekuwa ngome yetu. Tunashambuliwa
We are attacked.
watoto wa Mungu, tunashambuliwa na ufalme wa giza.
Children of God, we are attacked by the kingdom of darkness.
Kila itwapo wanatushambulia katika mabaya, wanatushambulia katika magonjwa, wanatushambulia kufunga milango ya baraka zetu, wanatushambulia kwa njia ya ndoto, wanashambulia,
Each day they attack you by evil matters. They attack you by diseases. They attack you, close up the doors. They attack us through the dream. They attack us.
lakini hawajui wanayemshambulia ni mwenye haki wa Mungu.
But they don't know the one that they're attacking is the just one of the Lord.
Hawajui anayemshambulia ni damu isiyokuwa na hatia.
They don't know the one that they're attacking is the just for blood.
Haleluya. Ni damu isiyokuwa na hatia. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumekombolewa kwa hiyo damu.
Is the blood without war. Because we are delivered by the blood.
Tayari tukachaguliwa kutolewa mautini na tukawekwa wapi?
We were chosen and given.
Uzimani. Sisi ni watoto wenye haki mbele za Bwana, na sisi ni watoto ambao tunaoshambuliwa ni damu isiyokuwa na hatia.
And we're put in life. We're the children that are just before the Lord. We're the children that who are attacked with the unjust blood.
Sasa wao ufalme wa giza kila wakati, kila siku, kila saa wanatushambulia ili kunasa maisha yetu, ili kushikilia hatua zetu, lakini kumbe wanapambana na mtu ambaye hawamjui.
They, as the kingdom of darkness, every time and every day, they attack us to trap our lives, so as to hold to our steps. They are tackling with someone that they don't know.
Haleluya.
Wanapambana na biashara ya mtoto wa Mungu ambaye hawamjui.
They are tackling with the business of the child of God that they don't know.
Wanapambana na mtoto wa Mungu ambaye hawamfahamu.
They are tackling with the child of God that they don't know.
Wakati wowote, saa yoyote, anawageukia na kuwapiga.
In any time and any moment, turn against them and attack them.
Mitego yao inawarudia wao, na inaunasa wao, na inawashikilia wao.
And that traps go back to them. And it will trap them. And it will go back to them.
Kwa nini? Kwa sababu wanapambana damu isiyokuwa na hatia.
Why? Because when you tackle them just for blood,
Wanakaa, wanapanga mabaya, wanakaa, wanafikiria mabaya.
they plan evil
Ni ufalme wa giza.
in the kingdom of darkness.
Na ufalme, namna ambavyo unatumia, namna ambavyo unafanya ili kutimiza, unatumia watu.
The way you're doing it so as to fulfill, you use people.
Unatumia watu. Hao watu wanaotumiwa, inawezekana wengine ni watu wa karibu yetu.
These people that they use them. It's possible others are people that are close to us.
Wanatumiwa ili sisi kutuingiza katika mitego.
So as they use them to put us into the trap.
Wanatumiwa ili sisi kutuingiza tunase katika mashimo, tunase katika mitego yao.
They use them so as that we're trapped into, that we're trapped in the traps.
Lakini siri hii tumeshaijua.
We've known the secret.
Hatakuwa na nguvu, wala hawataweza, wala hawatanasa
And we'll be powerful. They won't be able, and they won't trap in your work.
kazi yako, biashara yako, chochote cha kwako hakitanaswa na mtego wa mwindaji.
Anything that is yours. It won't be trapped by the trap of the hunter.
Hakitanaswa na mtego wa mwindaji katika jina la Yesu Kristo.
It won't be trapped by the trap of the hunter in the name of Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakitanaswa na mtego wa mwindaji. Hebu angalia katika kile kitabu cha Timotheo, Timotheo wa pili, sura ya pili
Timotheo wa pili sura ya pili.
mstari wa 26 kuanzia 25, twende vizuri.
Timotheo wa pili sura ya pili kuanzia mstari wa 25.
Yes.
Akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu kuijua kweli, wapate tena fahamu na kutoka katika mtego wa Ibilisi. Hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake.
Ndio. Haleluya. Ehe, anatuambia akawaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana. Naona Mungu huyo akawaonya kwa upole,
And he warned them by the politeness
ili kama ikiwezekana.
that if it's possible,
Naona, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli.
God gives them to repent, to know the truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawaonya kwa upole wao, ili kama ikiwezekana wapate kutubu na kuijua nini?
And he warned them by the politeness that if it's possible, they get to repent and to know the truth of God.
Na kuijua kweli ya Mungu, ili waweze kuachana na maisha ya watu, waweze kuacha kufunga na kutega mitego yao kwenye maisha ya watu, waweze kuachana kabisa na kufuatilia maisha ya watu.
That they can let go of people's lives. They can let go of trapping their traps in people's lives. That they let go of following up on people's lives.
Wakaonywa kwa upole wao ili waweze kuijua kweli ya Mungu na waweze kutubu.
They were warned by the politeness that they can know the truth of God.
Lakini 26 pale anatuambia 26, wapate tena kufahamu, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mitego ya Ibilisi. Wapate tena fahamu za watoke kwenye mitego ya Ibilisi.
They come out of the traps of the enemy.
Kumbe wao wenyewe wanatega, wanashika katika mitego ya kwao, na wao wenyewe wako ndani ya hiyo mitego.
Themselves, they are holding us in the traps. And themselves, they are in the trap.
Sasa Mungu anasema kwamba anawaonya kwa upole wao, na baada ya kuwaonya wapate kufahamu kweli ya Mungu, waweze kuachana na hiyo biashara, waweze kuachana na hiyo kazi, waweze kuachana na kutufuatilia, ili na wao wapate ufahamu kama ambao sisi tunaupata hivi leo, waweze kutoka katika hiyo mitego kama sisi ambavyo leo unapata ufahamu, na ufahamu huu unatutoa katika hiyo mitego yao, unatoa katika maangamizo yao, unatoa katika kunaswa kwao, na tunakuwa huru Na wao sasa ambao wanategea hiyo mitego wanaambiwa na Mungu, wanaonywa na Mungu kwa upole, na wao wapate ufahamu, ili na wao siku moja watoke huko.
Now God is saying, warning them by the politeness, after warning them that they know the truth of God, that they let go of that business, that they let go of that work, they let go of following it, that they get the mind as we get it today, of removing us from the trap, as we today will get to the truth and that thought, it will remove us from the traps, it will remove us from that destruction, it will remove us from that traps, and will be free. And now that they trapped us, they are warned by God in politeness that they get to know that one day they come out of there.
Haleluya.
Hallelujah.
Watoke huko waweze kuachana na kuwategea mitego watoto wa Mungu, waweze kuachana na kuwategea mitego watoto wa Mungu.
They come out of there and they let go of trapping the traps of the children of God. That they let go of trapping the children of God.
Na si watoto wa Mungu tu, kumbe hata wao wanapotutegea, hata maisha yao pia yako hatarini, yako mitegoni, yako imeshikiliwa.
Not only the children of God, even themselves, their lives, they are in danger. They are in traps. They are held.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anawaambia, anawaonya kwa upole wao
God warns them by the politeness.
wapate kufahamu, na baada anawafahamisha sasa ili wapate ufahamu ambao sisi tunaopata leo. Huu ufahamu ambao sisi unatujenga leo
This knowledge that it builds us today.
na kujua hii siri. Kama kwamba ukishajua siri ya adui,
That you've known the secret of the enemy.
adui anakuwa hana nguvu tena.
The enemy is powerless.
Amen.
Amen.
Ukishajua siri ya adui, adui huyo anakuwa hana nguvu tena katika maisha yako.
When you know the secret of the enemy, the enemy becomes powerless upon your life.
Ukishajua tu kwamba anaingilia mlango huu na tokea mlango huu, na wewe unajua kwamba akiingia najua ameshaingia, na akitaka kutoka najua akiingia mimi natoka, akitoka mimi naingia.
When you know that he's going on this and he's coming out of this door. When he gets in, I'll know that he's coming. When he goes out, I'll know that he's come out. When he gets in, I'll come out. When he gets out, I'll come in.
Haleluya. Kwa hiyo mnakuwa ni watu wa kuchezeshana mchezo fulani.
So you people that play around each other.
Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu wewe unaofahamu wa Mungu ndani yako kwamba hii dalili sio yenyewe, huu ni mtego wa adui.
It is because you that have the knowledge of God in you, that this is not it. This is the trap of the enemy.
Sasa kama ni mtego wa adui, mimi napita huku.
Now, if it's the trap of the enemy, I'll pass this way.
Unamwacha na mtego wake.
And you leave him there with his trap.
Akija kuangalia kwamba nini kimenaswa pale, anakuta hakuna chochote.
When he comes, he finds there is nothing.
Anabeba mtego wake, anahamia meza nyingine.
He carries the things and goes to another place.
Akiwa anahamia meza nyingine, na wewe unahama unarudi kwenye meza yako.
When he sees there's another table, and he comes back to your table.
Haleluya. Akiwa anahama kwenye kiti, na wewe unarudi tena kwenye kiti chako, unarudi kwenye nafasi yako.
Hallelujah. When he shifts from the chair and he goes back again,
Kwa nini? Kwa sababu umejua siri ya mtego wa adui.
you go back to your position. It's because you've known the secret of the trap of the enemy.
Kila mlango anaoingia wewe unajua, wakati atakaoingia wewe unajua, wakati atakapotoka wewe unajua.
Everywhere that they get in, you know. When they go, you know. When they go out, you know.
Kwa lazima sasa ufahamu huo ufanye kazi ndani yako, ili usije ukanaswa, ili usije ukakamatwa.
That that mind must work within you. That you're not trapped. That you're not caught.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini? Kwa sababu umeshamjua adui ni nani, na anafanyaje kazi, na ni saa ngapi, na anategaje mitego yake, na ivukaje.
Why? Because you've already known him. Who is the enemy? And how does he work? At what time? And how does he put his traps? And how do I escape from them?
Inakuwa ni rahisi kwako kuvuka hiyo mitego ya adui. Haleluya. Inakuwa ni rahisi kwako kuvuka hiyo mitego ya adui.
To be simple for you to cross over the traps of the enemy.
Kama huwezi kunaswa, kama huwezi kushikiliwa, kama huwezi kuzuiliwa, labda ni wewe mwenyewe utamani, labda wewe mwenyewe upende kwamba mimi sasa nijipeleke moja kwa moja nikanaswe.
If you're not trapped, if you're not being able to be held, if you're not able to be obstructed, now you, maybe if you like it, that I go directly to be trapped.
Na ukajipeleka utanaswa.
When you take yourself to be trapped, to come out is a problem.
Na kutoka ndio itakuwa ni kazi. Haleluya. Kutoka itakuwa ni kazi kwa sababu unaofahamu na umejipeleka mwenyewe.
To come out it will be a great work. You've taken yourself there with the mind.
Kwa sababu shetani
Because the devil,
haji kwa namna ile ambayo tunamjua,
he doesn't come in a way that we know him,
ama kwa namna ile ambayo tunafikiria kwamba shetani atakuja na mapembe, shetani atakuja na tisha.
or in a way that we think that he will come with horns, that he will come threatening.
Hapana, shetani anakuja amejipanga, shetani amekuja amejiandaa tena vizuri kabisa.
The devil come planned. The devil come prepared very well.
Anaweza akatumia kitu ambacho hata wewe hujawahi kuwaza, hata wewe hujawahi kufikiria, hata wewe hujawahi kufikiria kabisa kwamba hata hichi nacho.
He can use something that you've never thought of. You've never thought of completely. That even this,
Haleluya. Hata hiki nacho. Inawezekana ikawa ni mwiba tu. Uko nyumbani kwako unazunguka, umeshasafisha uwanja wako na kila kitu, lakini unazunguka hujavaa chochote miguuni mwako, ukakanyaga mahali fulani, tayari kuna kimwiba fulani kikaingia, na hicho kimwiba kikaanza kukusumbua, kikaanza kukutesa, kikakupotezea muda.
you're at your home and you're cleaning your surrounding and you're not wearing anything in your hands. There's a certain thorn that enters. That thorn will trouble you and torture you and lose your time.
Tayari huo ni mtego wa adui.
That is the trap of the enemy.
Huyo ni shetani kamili ambaye amejigeuza kwa namna ya mwiba ili akamate fedha zako, ili akamate uchumi wako, ili akamate kazi zako.
It is the devil completely that has turned himself as a thorn, that he gets your work, that he gets your economy, that he grabs your work.
Kumbuka, unapozunguka kwenda hospitali kwa ajili ya kuangaliwa huu mwiba, Kazi imelala, biashara haiendi tena, fedha ulizokusanya ndio hizo zinaanza kufanya kazi.
Remember when you go about to the hospital, To treat the thorn, the work is not going on. The money that you collected is going to work upon the hospital.
Kwa ni nini? Ni mtego wa adui.
It's the trap of the enemy.
Na inawezekana kabisa
It may be possible completely.
umeishi nyumba fulani mahali fulani, ukahama ukarenti nyumba nyingine mtaa mwingine.
You're living in a certain house and you shift and rent another house.
Baada ya kuhamia pale mambo yakaharibika, kila kitu hakiendi, biashara haiendi, kazi ndo kabisa.
After going there, things are distracted. Everything does not move on. The work is completely.
Watoto waliokuwa na kusikiliza huku umehamia pale ndo anaanza kubadilika hata tabia zao.
The children are listening. They start changing even the behavior.
Huo ni mtego wa adui, amekutega kwa uhitaji wa nyumba ambayo unahitaji.
That is the trap of the enemy that trapped you.
Haleluya.
Hallelujah.
Huo ni mtego wa adui.
That is the trap of the enemy.
Amekutega kwa namna ambayo wewe
He has trapped you in a way that
ulikuwa unahitaji.
you needed it.
Kila ambacho ulikuwa unahitaji pale pale ndio ukapitia pale pale.
Everything that you need, you pass through that.
Kwa ni vyema sasa
So it is good,
kabla hujafanya, hebu kaa chini kwanza na uangalie kila ambacho unataka kuifanya.
before you do it, just settle down and you look at everything that you want to do.
Na katika kukiangalia mshirikishe Mungu, na Mungu aanze kutengenezea njia ya kuweza kukunasua na kutengenezea mazingira ambayo hautajikuta umeingia katika mtego wa mwindaji.
And in looking at it, tell it to God, and God starts to make a way of how to remove you from the trap and make this around you that you won't find yourself in the trap of the hunter, that you release your journey,
Moja kwa moja safari yako uweze kuwa njema. Amen. Ili safari yako iweze kukamilika vyema, iweze kukamilika vizuri, isinaswe kwenye mtego.
that your journey be complete well. You not be trapped in a trap.
Amina. Iko mitego mingi ambayo shetani anaitumia.
There are a lot of traps that the devil has put.
Iko mitego mingi sana ambayo shetani anaitumia.
There are a lot of traps that the devil has put.
Shetani anaweza kutumia
The devil can use.
uhitaji wako. Sasa anaangalia huyu mtu anahitaji kitu gani kwa wakati huu.
He looks at what this person wants at what time.
Anahitaji kuolewa. Sasa kama anahitaji kuolewa
Now, if she needs to be married,
na nikimpelekea mtu wa aina yoyote atampokea na kumkubali, tayari hatima yake tumeinasa.
and if I bring any type of man receive her, her destiny is already trapped.
Tayari nyota yake tumeishikilia mikononi mwake.
Her star is already held in the hands.
Unashangaa unaletewa mtu ambaye
You'll be amazed that you brought someone
ana sifa ambazo wewe mwenyewe unahitaji.
doesn't have the characters that you want.
Haleluya. Yaani kila kitu ambacho wewe unahitaji ndio unakutanishwa na yule mtu.
Everything that you want, you find that person having it.
Na ukasema haleluya, hapa ndo penyewe.
And you say, hallelujah, this is the place.
Kumbe ndio unakula kesho yako.
You're devouring your future.
Kumbe ndio unaharibu kesho yako.
You're destroying your future.
Haleluya. Ndio unaharibu kesho yako kwa kujiingiza moja kwa moja katika mtego wa adui aliouandaa Ibilisi, aliouandaa adui ukushikilie na kukunasa.
Hallelujah. You're destroying your future. That you bring it directly in the trap of the enemy, that the enemy prepares, that the enemy prepares so as to hold you.
Moja kwa moja unaingia, na ukishaingia ukitoka kule ni alama tu ambazo zinabaki katika maisha yako, maana CV yako yote imeshaharibika, imeshachafuka.
So you've got it. And when you get in there, when you come out of there, you have a mark that stays in your life because the whole day is destroyed. It's already identified.
Kuanza kukaa na kuanza kuitengeneza tena itakuchukua muda.
To start to settle and to make it up again, it will take you some time.
Haleluya.
Hallelujah.
Itakuchukua muda.
It will take you some time.
Iwe ni biashara vile vile, iwe ni kazi vile vile,
Whether it's business, it's the same. Work, it's the same.
iwe ni chochote ambacho unahitaji.
Anything that you need.
Angalia kwanza, je, ndicho chenyewe?
Look first.
Je, ni sawa?
Is it right?
Je, ni sahihi?
Is it right?
Na unamuuliza Mungu kwamba hapa
You ask God,
sitaingia kwenye mtego wa adui, sitaingia kwenye mtego wa mwindaji.
won't I get in the trap of the enemy? Won't I get in the trap of the hunter?
Ukigundua kwamba hautaingia, basi unaweza kuendelea.
When you recognize you won't get in, then you can continue.
Haleluya. Lakini kama ukigundua kwamba hapa nacheleweshewa, hapa naingizwa kwenye mtego, moja kwa moja safari hiyo iailishe.
If you recognize that here, I've been put in a trap directly, the journey is it stops right there.
Safari hiyo inaomba iishie pale pale, na uangalie safari nyingine, uanze safari nyingine.
And you look at another journey.
Usiwe na haraka ya kuanza kitu bila kukaa chini na kumshirikisha Mungu, ukajikuta unaingia katika mtego wa mwindaji, ukajikuta unaingia katika gharama ambayo hujakaa Ukifikiria, hujakaa ukapanga, unaingia moja kwa moja, itakuja kugharimu sana baada ya wewe kugundua, baada ya wewe kujijua uko ndani ya hatari, uko ndani ya shida, uko ndani ya mtego.
You start another journey. Do not have rush of beginning something without settling and concerning God. You find yourself getting in the trap of the hunter. You find Getting in a mark that to hold you, that you plan, that you get directly. It will come to cost you so much. After you recognizing and knowing yourself that I'm in danger, that you are in problem, that you're in the trap, that you can come out of the trap.
Ili uweze kutoka ndani ya huo mtego, inahitaji utumie nguvu na inahitaji utumie gharama kubwa.
It needs you to use power. It needs you to use great cost.
Lakini siku ya leo na kutamkia kwamba utoke moja kwa moja kwenye mtego ulioingia, utoke kwenye mtego wa ibilisi, utoke kwenye mtego wa kipepo, uwe mtego wa kichawi,
But today, I declare to you that you come out directly out of the trap that you've gotten. You come out of the trap of the devil. You come out of every trap. The trap is witchcraft.
uwe mtego juu ya biashara yako, uwe mtego juu ya ndoa yako, na kutoa leo, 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 na kutoa leo kwa jina la Yesu Kristo.
That trap upon your business, that trap upon your marriage. I remove it today. I remove it today. I remove it today. I remove you today. I remove you today. I remove you today. In the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wengi hapa tumeingia kwenye mitego ya mwindaji.
A lot of us have got to the trap of the hunter.
Haya maisha yetu sio haya.
This is not our life.
Yaani ukiangalia namna kazi unaofanya na namna ambavyo unaishi
When you look at the work that you're doing and how you're living,
sivyo.
it's not like that.
Moja kwa moja nijibu wazi kwamba tumeingia kwenye mtego wa mwindaji.
Directly know that you've gotten in the trap of the hunter.
Haleluya. Ukiangalia
When you look
elimu yako
at your education
na kila ambacho unakifanya
and what you're doing,
na maisha ambayo unaishi
the life that you're living,
na mafanikio ambayo unayo,
and the success that you have,
na ukirudi kwenye Biblia na ukiangalia, hasa ukiangalia wokovu ulionao, muda wa wokovu ulionao,
when you go back to the Bible, and you look at the time of salvation that you have,
moja kwa moja unajua hapa niliingia kwenye mtego wa mwindaji.
know that here I've got into the trap of the hunter.
Lazima leo toke.
I must go out.
Lazima leo toke.
You must come out today.
Lazima leo toke.
You must come out today.
Lazima utoke.
You must come out today.
Lazima utoke.
You must come out today.
Na kutoa. Na kutoa.
I remove you. I remove you.
Na kutoa.
I remove you.
Na kutoa.
I remove you.
Na kutoa.
I remove you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mbali na hayo maisha, mbali na elimu yako, mbali na kazi yako, mbali na vyote ulivyo navyo, tunarudi katika pointi moja kwamba tunaangalia wokovu ulionao.
Aside your life and education and work, aside all that you have, I mean one point that we're looking at the salvation you have.
Angalia tu hata wokovu ulionao.
Look at the salvation you have.
Ule wokovu ulionao tokea umpokee Kristo
The salvation you have in receiving Christ after today.
mpaka leo. Je, ni sawa sawa katika hicho kiwango ulicho nacho?
Is it okay in that level that you have?
Ni sawa?
Is it right?
Najua hamtakubali, hamtasema ni sawa au sio sawa, lakini najua kwamba sio sawa.
But you've known that it's not right.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ninajua kwamba sio sawa.
I know that it's not right.
Wokovu ambao unao leo
The salvation that you have today and the life that you're living,
na maisha ambayo unaishi, kile kiwango cha kumjua Mungu, kile kiwango cha kumtafuta Mungu ni sawa sawa.
your level of seeking for God, is it right?
Tumeingia kwenye mtego wa mwindaji.
It goes to the trap of the hunter.
Tumeingia kwenye mtego wa mwindaji
You've got in the trap of the hunter.
kwa kuzipa fedha, kazi, biashara kipaumbele, tukamsahau nani?
By giving money, work, first laid, and we forget God.
Tukamsahau Mungu. Kumbuka tunapomupa fedha na kazi na vitu vingine vyote na kumweka Mungu wetu nyuma, tayari tunajikuta tumeingia kwenye mtego wa mwindaji.
When we give money and work, and we put God aside, we've already got in the trap of the hunter.
Hata yale masaa ya kuomba, hata masaa ya kutafakari neno, hata masaa ya kusoma neno yanakuwa ni machache.
Even the hours to pray, even the hours to think of the word, even the hours to read the word, the few things, other things of the flesh are powerful than the spiritual.
Tayari mambo mengine ya kimwili yanakuwa na nguvu zaidi ya mambo ya rohoni. Na huku Biblia inatuambia kwamba nimebariki baraka zote za rohoni.
And it tells us that I give you all the blessings in the spirit.
Haleluya. Nimebariki baraka zote za rohoni.
I give you all the blessings in the spirit.
Hizo baraka za rohoni tumebarikiwa ndio, lakini hatuna muda wa kukaa rohoni kwa muda wa kutosha ili kuzitoa hizo baraka ambazo tumebarikiwa ziweze kuonekana halisi.
Those blessings in the spirit, we are blessed, yes. But we don't have time to settle the spirit enough time. So as to remove those blessings that I'm blessed with.
Tunaingia katika mwili kutafuta mambo ya mwilini kwa muda mwingi zaidi.
We get in the flesh to look for the things of the flesh for a long time.
Tunasahau kwamba yale ambayo tunatafuta kwa muda mwingi zaidi yako rohoni, tumeshabarikiwa tayari.
It is like what we're looking for a long time, that in the spirit, we're already blessed.
Tayari moja kwa moja inaonyesha kwamba tumeingia kwenye mtego wa mwindaji.
Directly shows that we've gotten the trap of the hunter.
Moja kwa moja tumeingia kwenye mtego wa mwindaji.
Directly, we've got in the trap of the hunter.
Sababu Mungu ametubariki baraka zote za rohoni.
God has blessed us with all the blessing in the spirit.
Hajasema gari, nyumba, watoto na nini.
As I say, the car, the children, everything that you need.
Zote. Yaani kila ambacho unahitaji, vyote. Ametubariki baraka zote za rohoni.
He has blessed us with all the blessing in the spirit.
Sasa ili zitoke huko rohoni, tunahitaji tumpe muda, tuwe na muda kati yetu sisi na yeye
Now that it comes out of the spirit, we need to give him time, to have time amongst us and him
katika kutafakari na kuzidownload hizo baraka huko rohoni, zishuke zionekane kwa halisi.
in thinking and to download the blessing in the spirit to come down and be seen in reality.
Lakini hiyo point tunaisahau na kuenenda katika kutafuta sana kwa muda mrefu.
Then we forget and go in searching for a long time.
Sisemi kwamba tusitafute, hapana, tutafute, lakini tujaribu kuangalia tunapotafuta, je, nguvu inabaki ya kumtafakari Mungu?
And say we should search here. But we try to look. When we were searching, does the strength remain to think of God?
Nguvu inabaki ya kutoa hizo baraka kwa rohoni?
Does the strength remain to remove the blessings from the spirit?
Nguvu inabaki ya kufanya kazi na Mungu ili kuona kila ambacho ametubariki rohoni kinaonekana mwilini?
Does the strength remain to work with God? That what God has blessed in the spirit is seen in the flesh.
Nguvu haibaki, nguvu hainaisha, nguvu haipo.
The strength doesn't remain. It finishes up. It's not there.
Unafanya kazi, unachoka, unafika nyumbani moja kwa moja ni kumshukuru tu Mungu, nusu saa, dakika 20 unalala.
You're working and you're tired. It's to thank God.
Unategemea nani atakaye zitoa hizo baraka huko rohoni na zionekane?
Who removed those blessings from the spirit and bring them in.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa leo lazima tutoke kwenye hiyo mitego ya mwindaji.
We must come out of the trap today of the hunter.
Hiyo mitego ya mwindaji.
The trap of the hunter.
Mwindaji ametengeneza mazingira. Mwindaji ametengeneza vitu vinavyovutia, vinavyotamanisha, vinavyotuvuta kwake.
The hunter is made the surrounding that attracts, that is glorifying him.
Unashangaa unavutika tu na mwindaji.
You'll be amazed that you've been attracted by the things of the hunters.
Unashangaa unavutika na vitu vya mwindaji. Unapovutika na vitu vya mwindaji, moja kwa moja unakamatwa huko huko ndani kwa ndani.
When you're attracted by the things of the hunter, directly
Moja kwa moja unakamatwa huko mbele ya safari.
you're caught in the journey.
Ukuja kugundua na kuanza kutoka inakuchukua muda, unakuwa umeshapoteza, unakuwa umeshapoteza muda wako, umeshapoteza nguvu.
And you're the first one to come out. So it's to take time. You've already lost. You've lost your time.
Huna nguvu tena ya kurudi kwa Yesu Kristo na kuanza kutengeneza.
You've lost your strength. You have no strength again to bring to Jesus Christ and to start to make up.
Huna hata ile kiu na shauku ndani yako.
You don't have the right within you.
Unashangaa mwindaji ameshamaliza kila kitu na amekuachilia, unaondoka, hauwezi chochote tena.
And you find out that the hunter has finished everything. And he released you to go. You cannot do anything again.
Lazima leo toke kwa jina la Yesu.
You must come out today in the name of Jesus.
Lazima leo toke kwa jina la Yesu.
You must come out today in the name of Jesus.
Lazima utoke kwa jina la Yesu.
You must come out today in the name of Jesus.
Lazima utoke kwa jina la Yesu.
You must come out today in the name of Jesus.
Hiyo mitego ya wawindaji, hiyo mitego ya wawindaji.
The trap of the hunter.
Hebu simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako mahali ulipo.
The trap of the hunter.
Hiyo mitego yao, hiyo mitego ya mwindaji, huyo mwindaji, huyo mwindaji aliyotega mitego juu ya maisha yetu, hiyo mitego aliyotega, hiyo mitego aliyotega juu ya biashara, juu ya kazi zetu, juu ya elimu zetu, lazima leo tutoke.
There are traps of the hunters. This hunter, this hunter that has trapped you upon our life. The traps that have been put. The traps that are put upon our lives, upon our education.
Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako mbele za Bwana.
We must come out today.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.